Mwanzo Simba wasiingie kwa dharau, lazima wajizatiti, na Galaxy ni timu nzuri, tumewaona jana, ingawa walifungwa goli moja, lakini tuseme kwamba ni timu dhaifu, sababu hata wao sio kama watakuja Dar es Salaam watakuja kizarau dharau, no, sababu bado mashindano ya mshindi wa pili yako open kwenye grupu lao. Kwa hiyo watakuja na kila nguvu, kwa sababu wanajua kwamba Simba ni timu nzuri na wanaitaka hiyo nafasi.
Naam, niko moja kwa moja kwenye simu na kocha Talib Hilal, mmoja kati ya makocha ambao waliweza kuifundisha Simba. Utakuwa nakumbuka kipindi ambacho Simba ilihitaji kuingia kufanya kitu kikubwa sana kipindi cha mwaka 2002 na 3 kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa, kipindi hicho inaitwa klabu bingwa barani Afrika, katoa Zamalek. Niko naye kwenye simu sasa hivi kuweza kuzungumza naye kuhusiana na Simba ambayo ilienda kucheza na ASEC Mimosas na mwisho siku wakatoka bila kufungana. Simba iko katika nafasi gani kwenye msimamo sasa kuingia kwenye hatua ya robo fainali? Talib Hilal, kama unanipata vizuri, tuko moja kwa moja hapa tuweze kuzungumza.
Aya, nakupata. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kuhusu mchezo wa marudiano, mchezo wa mwisho wa makundi wa Simba, nafikiri wanacheza nao jamaa wa Botswana ambao jana walifungwa. Kwa hiyo
Jwaneng Galaxy.
Kwa Simba mechi itakuwa na pressure kwa sababu moja muhimu kwamba Yanga wamesha qualify. Kwa hiyo unajua timu mbili hizi hapa Tanzania, mashabiki wa timu zote wanavyokuwa wanavotaniana au wanavobishana, unaona. Kwa hiyo imewapa pressure kidogo washabiki wa Simba kwa sababu wenzao wamesha qualify, lakini kwa upande mwingine nawapa nafasi kubwa Simba kwa sababu wanachezea nyumbani mechi ya mwisho, na mechi iliyopita wamepata pointi moja nje na jamaa wamefungwa. Kwa hiyo hao jamaa hawana matumaini, na maana wameshatolewa. Kwa hiyo kwa Simba ni mechi ambayo kufa au kupona, sababu ushindi wowote ule utafanya wasonge mbele kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kitu muhimu
Ndio.
wao Simba waichukulie umuhimu mechi hiyo, wasiingie na presha ya kuwa Yanga wamequalify, kwa hiyo na sisi tunawaogopa Yanga watatutukana ikitokea result mbaya. Umefahamu? Wasijitie pressure ya namna hiyo. Wao wanachotakiwa ni kutafuta ushindi, na nategemea kutokana na mwalimu aliokuwa nao ni mzoefu na mwalimu mzuri, atajiandaa vizuri kwa ajili ya mechi hiyo zaidi kisaikolojia, kwa sababu kuna mechi zingine inabidi zaidi ujiandae kisaikolojia pamoja na kiufundi. Kwa hiyo waandae wachezaji vizuri kwanza kisaikolojia, wasiwe na presha ya kwamba tukipoteza tutatukanwa au nini. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi wanachama wa Simba na wapenzi, ndio time imefika ya kuwa na timu kuisupport kwa kila hali, waende uwanjani kuisupport timu yao, kwa sababu advantage tuliokuwa nayo ni kwamba tunachezea uwanja wa nyumbani na wale jamaa hawana la kupoteza, wakifungwa wakishinda, wao ni kumaliza ile ratiba ya ligi. Kwa hiyo chama, washabiki, wapenzi, ndo time nzuri kuwa kitu kimoja na timu yao kwa sasa hivi kwa ajili ya hii mechi moja ambayo itawavusha kwenda hatua inayofuata.
Kocha Talib Hilal, tumeona Simba ilienda kucheza na ASEC Mimosas.
Watu walitegemea pengine Simba ilikuwa ni mchezo muhimu sana kwao, pengine wa kushinda, kwa sababu ASEC Mimosas walikuwa tayari wao wamejihakikishia nafasi ya kwenda hatua nyingine kwa maana ya robo fainali. Sasa Simba kule wakaenda kutoa suluhu. Ni kutokana na udhaifu wa Simba au uimara wa timu ya ASEC Mimosas?
Unajua, nitakwambia kitu kimoja. Sisi watu wengi especially sisi wa Tanzania tunafikiria kwamba mtu akisha qualify basi mechi itakuwa anacheza bila ya pressure au basi tu ile anataka acheze. No. ASEC wanataka wawe wana lead group. Kwa hiyo wale waliingia mechi ile ku make sure kwamba kulinda heshima yao na rekodi yao kwenye mashindano, umefahamu? Kwa hiyo wameingia pale kama vile ndo wanaanza yale mashindano. Mechi ilikuwa nzuri kwa timu zote, na umeona Simba walipoteza nafasi ambaye Kanute kama angeweza kuitumia vizuri, leo watu wangekuwa wanazungumza mengine. Na ujue kwamba Simba alicheza wapi away. Alafu kitu kingine, sisi wa Tanzania tuna tabia moja ya kama kaudharau hivi, umeona? Always lazima tuwa respect wapinzani wetu. Wale jamaa wanaongoza group, ni timu kubwa Afrika na rekodi nzuri na wamechezea kwao. Kwa hiyo wewe unakwenda kukutana na mtu kama yule, ama ushinde ama upate japo pointi moja. Kwa hiyo Simba malengo yao yamefanikiwa, kwa sababu angefungwa jana ingekuwa mahesabu yameenda vibaya, lakini at least amefanikiwa kupata pointi moja, itawasaidia kwa sababu sasa hivi hapa nguvu zaidi kwa mechi inayokuja waweze kushinda.
Lakini ukiuangalia Jwaneng Galaxy ambao unawazungumzia sasa, kama ni timu ambayo Simba inaweza kuwa daraja la kuelekea kwenye hatua robo fainali, wao wana pointi 4. Endapo kama wakishinda mchezo dhidi ya Simba, wao wanaweza kuwa na nafasi nzuri, na endapo pia kwa maana Wydad Casablanca wakafungwa dhidi ya ASEC Mimosas, maana yake Jwaneng Galaxy pia nao wana nafasi, lakini wanategemea wamfunge Simba na Wydad Casablanca na akifungwa wanakuwa na nafasi. Huoni kama nao wanaweza kaleta majeshi kabisa akajituma kiasi cha kwamba Simba kawapa changamoto kubwa? Na ukiangalia mchezo uliopita nyumbani kwao walitoka suluhu ya bila kufungana.
Sababu hata wao sio kama watakuja Dar es Salaam watakuja kizarau, no, sababu bado mashindano ya mshindi wa pili yako open kwenye grupu lao. Kwa hiyo watakuja na kila nguvu, kwa sababu wanajua kwamba Simba ni timu nzuri na wanaitaka hiyo nafasi. At the same time Wydad rekodi zao sio nzuri mechi za karibuni, kwa hiyo kuna uwezekano wote anaweza kupoteza kwa ASEC na wao wakishinda wakapata nafasi. Kwa hiyo hawatakuja kwamba wamedharau mechi, na wao watakuja kama hizi timu mbili ambazo zinayogombania ile nafasi. Kwa hiyo kama nilivyosema toka mwanzo, Simba wasiingie kwa dharau, lazima wajizatiti. Na Galaxy ni timu nzuri, tumewaona jana, ingawa walifungwa goli moja, lakini tuseme kwamba ni timu dhaifu. Ni timu nzuri, wanacheza mchezo mzuri na wako very tough. Kwa hiyo Simba kinachotakiwa tu wajiandae vizuri kwa mechi ya nyumbani.
Msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya afisa habari Ahmed Ally anasema tayari Simba wameshafuzu kuelekea hatua nyingine. Inawezekana akazungumza kwa sababu ya scenario ambayo anaiona kwa urahisi kwamba Simba wako nyumbani, lakini wanacheza timu ambayo wanaiweza kuifunga. Wewe unaiona Simba kama imeshafuzu tayari kwa picha ya haraka haraka?
Hilo sikubaliani nalo kwa sababu mpira wa miguu dakika 90 na huwezi kumdharau mpinzani wako kabla hujacheza naye. Umefahamu? Yeye kwa taaluma yake au position yake anaweza kusema hivyo kuwapa moyo washabiki wa Simba, lakini sisi kama upande wa technical coaches lazima tuwe tunaheshimu. Usimdharau mpinzani wako, hujui atakuja na mbinu gani. Mimi kwa mimi nasema mechi ni ngumu na Simba bado hajaqualify.
Kwa hiyo sasa namna ya kitaalamu ili Simba aweze kufanya vizuri katika mchezo wao kwa namna moja ama ile nyingine, ungewashauri nini Simba kama makocha wafanye kitu gani ambacho kitaenda kuivusha Simba sasa kwenye dimba la Mkapa?
Ni kutumia uwanja nyumbani kama slogan yao ilivyo miaka yote kwamba kwa Mkapa hatoki mtu na hatupotezagi pale mechi. Hiyo ndio iwe point ya mwanzo kwamba to make sure hatoki mtu bila ya kufungwa, na ana imani kocha kawatizama hao Galaxy na akishaona mbinu zao wanacheza vipi, akapanga kikosi kutokana na umuhimu wa ile mechi na tactic ya mechi.
Kwenye mchanganuo wa msimamo ulivyo, ukiachana na AS Mimosas ambao wana pointi ambazo hakuna timu yoyote inaweza kafikia kwa michezo iliyobakia. Mchanganuo sasa ukitusaidia hasa kumsaidia msikilizaji, ukiangalia Wydad Casablanca, ukiangalia Simba na Jwaneng Galaxy, mchanganuo Wydad Casablanca anaweza aka qualify kuelekea hatua ya robo finali akifanya nini, wakati Simba akikosea kitu gani, na Jwaneng Galaxy pia anaweza kafanya hivyo hivyo akiwa amefanya kitu gani?
Hapo iliyobaki kila mtu ashinde kwake, kila mtu ashinde. Kwa hiyo anayeshinda ndo anasonga mbele. Simba ana advantage zaidi kuliko hao wawili, kwa sababu akishinda na sheria za CAF zinavyosema, mnavyosikia kwenye mitandao wanavyosema kwamba mnatazama head to head kama mmelingana point. Kwa hiyo hiyo ni advantage ya Simba. Muhimu wao Simba lazima washinde. Unafahamu hizo timu tatu, anayeshinda baada ya dakika 90 pale matokeo yatakuwa wazi.
Kutokana na mchezo uliopita wa Simba, kuna baadhi ya makosa kama kocha uliyaona, ni makosa gani ambayo Simba wasiarudie tena kuyafanya katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy utakaochezwa katika dimba la Mkapa? Ni makosa gani kitaalamu ambayo binafsi unataka wasiarudie tena Simba?
Huwezi kusema kuna makosa walifanya. Nafikiri walidefend vizuri kwa sababu hawakuruhusu goli. Muhimu ni chance wanazopata wazitumie. Hilo tu ndio nafikiri liliwa cost mechi iliyopita, kwa sababu mechi hizi unaweza kupata chance moja kama aliyopata Kanouté, na usipoitumia vizuri itaweza kuleta matokeo mabaya kwa timu yako. Kwa hiyo cha muhimu chances zitakazopatikana, hata nusu chance itumike.
Mwalimu, nikushukuru sana kwa kile ambacho umekizungumza.
Haya, nashukuru sana, tuwe pamoja. Neno langu tuko na Simba, tuje kwa wingi Mkapa, tushangilie timu yetu na tuendeleze historia yetu ya kufanya vizuri mechi za kimataifa.